Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kwenda nao vizuri mpaka tuachane nao kwa vizuri, yataonekana makubwa zaidi. Ndugu zangu, baada ya haya ni kupata sasa chakula cha roho, kama tulivyoeleza mchana kwamba roho pia zinakula na zinaweza zikawanda kwa kula na zinaweza zikakonda. Ili roho zetu zipate kuwanda vizuri, lazima zipate chakula chake, nacho kama tulivyosema mchana ni ule wahai unaotoka mbinguni, uliotoka, kumbe hauendelee, uliotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliotoka mbinguni kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafadhalini tusikilize kwa makini na Mwenyezi Mungu atunufaishe. Al-akhi al-karim Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, fatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, katika mambo makubwa tunaomuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe ni sisi Waislamu kuwafikishwa ikhlasi katika matendo yetu yote. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa pamoja minal mukhlisin. Kiu kikubwa cha ulimwengu hivi sasa na hatari kubwa ya ulimwengu hivi sasa ni tabia njema. Ulimwengu una ufukara mkubwa wa tabia zilizokuwa njema, na nina mashaka tumefika mahala watu wa dunia nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumeshaifikia ile nukta aliyowahi kuizungumza Ahmadu Shauki. Alisema maneno kwamba idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'tama wa awila, pindi watu wakipatwa na msiba au wakijeruhiwa katika tabia zao, hao watu wathibitishie matanga na kilio cha kwikwi, kilio kisichokwisha. Hivi sasa ulimwengu unalia na kilio kikubwa ni tabia njema, na sisi Waislamu tunafahamu kwamba likulli shay'in qalbu, kila kitu kina moyo. Mtume kasema maneno haya, kila kitu unachokiona, na pia sio kila kitu tu, hata kila jambo lina moyo wake. Uislamu moyo wake ni tabia njema.
Kama ilivyo kwamba moyo ni kijimnofu ambacho idha salahati salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, kwamba ukitengamaa moyo kiwiliwili kizima kimetengamaa, ukiharibika kiwiliwili kizima kimeharibika. Uislamu utabaki pale pale, lakini Uislamu wako utaharibika moja kwa moja, hautokuwa na maana kama tabia sio nzuri, kama tabia ni mbovu. Kwa hiyo ili ujinasibu na upenzi mkubwa wa Mtume Muhammad na tamaa yako na mimi ili ifikiwe, mimi na tamaa yangu iko ndani ya moyo, na muomba Mungu aniwafikishe. Ninajua ni tamaa ya kila mwenye akili, Muislamu mwenye akili timamu, kwamba kuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Nadhani wewe unatamani awe mtu wako wa karibu ni Mtume Muhammad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mawili haya ameyaweka wazi kwamba ni nani mpenzi wa Mtume Muhammad. Mpenzi wa vipi? Anayependwa na Mtume na anayempenda Mtume. Na mpenzi huwa karibu na mpenzi wake. Siku ya Kiyama Mtume atakuwa na wapenzi wake karibu. Kasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqan, hakika mpenzi zaidi, yule ambaye anapendeza zaidi kwangu mimi, ambaye ni kipenzi zaidi kwangu mimi, yani sifa ya kuwa wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad, kwa kumpenda Mtume na kupendwa na Mtume. Mtume ndo anamtangaza hapo, inna ahsanakum inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama, na ambaye atakuwa karibu na mimi kuliko watu wote siku ya Kiyama, ahsanukum akhlaq, ni mbora wenu wa tabia. Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba haya yote tunayoyafanya na watu wanashughulika kweli kweli, Waislamu kila pande ya ulimwengu watu wanakwenda kwa ajili ya dini, lakini wanachokitafuta na hata sisi hapa tunachotafuta ni akhera yetu itengamae. Ndivyo sivyo? Yote yanayofanyika lengo lake kubwa ni akhera itengamae, akhera ikae sawa. Na akhera kuwa sawa sawa ni kuwa karibu na Mtume Muhammad, na wewe kuwa mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo basi, ndugu zangu, akhera yetu haiwezi kukaa sawa bila huu moyo kukaa sawa, si ndio hivyo? Idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadati fasada aljasadu kullu. Ndio sifa ya moyo. Moyo ulivyofichwa huko na Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa utatengamaa, kiwiliwili chote kitatengamaa. Maana yake ni kwamba mwanadamu ana viwiliwili vya aina mbili. Kuna spiritual body na kuna physical body. Yaani ni kwamba Aljasadu ruhi na kuna hii aljasadu ambayo ni badani tu, kwamba hiki kiwiliwili cha dhahiri kinachoonekana na kiwiliwili cha kiroho, akili kuwa sawa ya mwanadamu na roho kuwa sawa ya mwanadamu na hata ili umbile la nje kuwa sawa la mwanadamu ni kutengamaa kwa moyo. Lakini moyo wa Uislamu wa mtu, moyo wa Uislamu kwa ujumla wake wote ni tabia njema. Kwa unapopatwa jamii ilivyopatwa sasa na mmomonyoko mkubwa wa tabia njema, kila familia, kila taifa na hakika liko fi ma'tami wa awil, katika matanga na vilio vya kwikwi. Kwa nini unafahamu? Huna hakika. Inapokuwa sasa huna hakika na yule ambaye unakaa naye karibu hapa. Niliona ile hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema kwamba hakitotokea kiyama mpaka mtu ifikie mahala kwamba hamuamini yule ambaye ndiye wa karibu wake aliyekaa naye. Ikifika hapo kwamba hakuna unayemwamini hata mmoja, dunia ikishafikia hapo kwamba hatuaminiani kabisa na hakuna uaminifu, basi ufahamu ni moja katika dalili za kiyama, ni moja katika dalili za kiyama. Na moja ya tabia mbaya kuliko zote ni uaminifu kutoweka. Mtu huna amani, huna furaha na uliyekaa naye karibu. Zamani zamani, tena sio zamani sana, ni zamani kidogo, ilikuwa ukipanda basi una pesa ya kula, huna pesa ya kula, una asilimia kama 70 hivi ya kula, ndivyo sivyo? Yule uliyekaa naye karibu, mkifika karibu tu hapo kama hatua ngapi, mmeshakuwa marafiki. Akinunua chungwa anakupa, akinunua mishkaki atakupa, akinunua chipsi anakupa kwa upendo. Lakini sasa hivi akifanya hivyo, wewe wamshtaki. Kama kuna polisi ambaye bwana, huyu mtu mimi simwamini, huyu mtu atakuwa hana kheri na mimi. Umeona dunia ilivyofika. Ndipo alipopasema Mtume Muhammad, yani kila unavyotendewa wema ndivyo ambavyo unakuwa humwamini mtu. Niliingia siku moja kwenye hoteli moja, bwana kaenda kununua chakula, ambaye ameshalipiwa. Akasema amelipiwa na nani? Ambaye wale vijana waliokaa pale. Kufika pale, bwana, nyinyi mnanifahamu sina akili eh? Ha? Si umetendewa wema. Yaani sasa hivi kwamba nahnu alana fi zaman swara munkarun ma'rufa wa swara ma'rufun munkara. Tumo katika zama zile ambazo ushenzi umekuwa ndio wema, ndio ungwana, na ungwana umekuwa ndio ushenzi. Ndio tuko kwenye zama hizi ndugu zangu. Sasa zama hizi, kwa sababu hupati tabu, huhitaji karama wala huhitaji ilmu kubwa sana kuona namna zama zilivyoharibika. Lakini walillahi alhamdu, sisi tunaye Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiamua kumfata vizuri mafundisho yake, utasalimika na familia zitakuwa salama. Hukutaka Ukaamua kufuata desturi nyingine zozote za kizungu, maana ndio zinazoigwa sana, familia utakuja kulia tu, lazima utakuja kulia. Ngojeni nikupeni mfano wa zama zilizoharibika. Yuko rafiki yangu mmoja amenipigia mfano wa masikitiko makubwa, amenipa habari ya masikitiko makubwa. Azako na mzee alikuwa anasomesha wanaye kwa gharama kubwa, kasomesha mpaka Ulaya huko, kwa sababu alikuwa na nafasi nzuri serikalini huko. Sasa amestaafu, kumbe alikuwa hana habari. Katika ile jitihada yote anasomesha, mama huku anaambia wale watoto, hakuna mtu mbaya kama baba yenu, ananitegemea mpaka kuwasomesha nyinyi. Amewajenga wale, kumbe mtu kuanzia sekondari ni hivyo hivyo mpaka vyuo vikuu, mpaka wamekwenda nje. Hana habari kwamba ana mama mwenye tabia, ana mke mwenye tabia mbaya kweli kweli ya kumchonganisha na watoto. Amestaafu sasa, watoto wana uwezo mkubwa. Unajua wazee wangu na ndugu zangu, hakuna kipindi ambacho mzazi anataka ukaribu na mwanaye kama kipindi cha uzeeni. Vijana kama hamjui ili mjue, ndio kipindi ambacho furaha yake kubwa ni kuwaona watoto wake na kuona mtoto wake anamjali, anamthamini. Mzee huyu alipata mtihani wa namna hii, akafukuzwa mpaka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi. Na kisa cha kufukuzwa na watoto, maana waliamua waungane. Aliyekuwa Ujerumani kaja, Uingereza kaja, si wapi kaja. Lengo lao moja tu, watafute siku maalumu wamtukane ule mzee mpaka akimbie nyumbani. Walifanikiwa. Kwa nini? Unajua, tabia mbaya. Ye kasomesha sana bila kuweka msingi, hajaweka kinga ya pesa anazotoa akasomesha. Kinga kubwa ni tabia nzuri. Wapitishe watoto katika tabia nzuri, wawe na tabia za kimungu. Watakuonea haya, kama sio kukuonea haya wewe, watamuonea haya Mwenyezi Mungu Subhana, na ndio nzuri zaidi. Kwa ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi hivi sasa ni lazima mjue kwamba huko kwenye tabia mbaya ambazo zimefikia pointi ya mwisho. Niliwaambia pale msikitini kwamba huko Marekani huko sasa hivi wanatengeneza hawa wanawake. Ni bora kusema watu wajue, maana ndio jambo ambalo lipo. Wanatengenezwa wanawake, alafu ajabu sasa dunia hii watu wamepunguzwa akili. Wanatokea watu wanawaoa wale wanawake ambao wamewatengeneza wenyewe. Yaani ni ushirikina umerudi kwa njia ya teknolojia. Ule ule ushirikina, masalamu yale kina Abu Jahal, sasa hivi anaitwa marobot. Sasa hivi ni yale masalamu ambayo sio kama yale ya tende ambayo ukisikia njaa unamega kidogo unakula Mungu tende. Sasa hivi ni masanamu kwamba watu watengeneza wanawake wa bandia, na wale wanawake wanazungumza na wewe kama kawaida. Wanazungumza. Ukitaka baadaye nitakuonyesha hapo ndani kwenye mtandao, lakini mbona utasema huyu jamaa tena imekuwaje? Je, kwenye mtandao mabwana, tuelewane vizuri, ngoja nikariri hapo.
La ilaha illallah.
Lakini utaona namna huwezi kuamini kama yule sio binadamu. Sasa mambo mara nyingi yanaanza huko juu juu ya dunia huko, lakini lengo lake ni kushushwa chini huku. Mimi nimeona hii ndio tabia ambayo itawasumbua sana binadamu.
Maana nimefikiri sasa hii tabia ikija kwa hawa bodaboda wa huku au wa Dar es Salaam, kuna mwanamke anauzwa 10,000. Jamani, dunia sitakuwa imefika mahala pabaya sana. Maana atatuletea si China hizi simu hizi. Kwa hiyo nafikiri zimeanzia Tanzania? Zilianzia huko mpaka wa Tanzania, mpaka Afrika tukahisi kwamba hutokuwa na uwezo wa kumiliki simu, si ndio? Lakini mnatengenezewa simu zinazofanana na wale jamaa kule za level yao, lakini zitakazokidhi vigezo na hali zenu za maisha. Kwa hiyo unapata simu ya 40,000 lakini inafanana na ya milioni 2, si ndivyo inavyokuwa? Basi mtatengenezewa madude huko. Hawa wanawake wa bandia wananunuliwa sasa hivi wananunuliwa paundi nyingi sana, hela nyingi sana, lakini na imani wataletwa wa namna hiyo hiyo, lakini wa bei ambao utakuwa unamudu kwa urahisi. Kama watoto hawa kutazembewa kufundishwa dini, hawa watoto wanaokuwa sasa, hali ya dunia itakuwa mbaya sana. Kama tutaendelea Waislamu kuona dini ni jambo ambalo halina maana kusomwa wala kuzingatiwa, tutakuwa kwenye mtihani mkubwa mno. Nimesikia habari moja kwamba baba anazungumza na mwanaye, wamezungumza sio kwa mkoa gani, kwanza wameangalia ile tamthilia hizi, angalia mwisho mtoto anamwambia baba, we baba, wajua sikuelewi. Ghafla tu. Unielewi vipi? Mbona hufi? Mimi napata shida hapa, una mali zote hizi. Hufi, mimi nikarithi. Nitakuchinjia unajua. Yule mzee akafanya jambo la maana kweli kweli. Mali zake zote, nyumba, si mashamba, si nini, akaamua auze. Kaona hapa time yote hapa nitaondoka hapa. Huyu kweli hanielewi kweli. Kwa sasa hivi wazazi wamefikia hapo, jambo la maana ni kuuza mali zake zote. Lakini hiyo sio dawa. Dawa ni kutengenezwa moyo wa mtu mpaka ukaathirika na tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukazanieni sana jambo hili la tabia nzuri, ili tupate viongozi wazuri wa kiserikali na viongozi wa dini waliokuwa wazuri. Vinginevyo mtihani utakuwa ni mkubwa sana kuliko ulivyo hivi sasa. Basi nilikuwa namuomba shekhe hapo kwamba nikuombe mimi nisizungumze, tumsikilize mudir, lakini naye akasema wewe zungumza. Basi nimeona na mimi ni tabaruku kwa kiasi hiki mchango wangu kwamba ni nani mpenzi mkubwa wa Mtume Muhammad, ni nani atakuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama. La mwisho, lakini ni kwa umuhimu, nisiseme si kwa umuhimu. Nimesoma jarida moja la Kiingereza wiki 3-4 zimepita. Nilikosa usingizi baada ya kulisoma kwa siku 3, mpaka nikajuta kwa nini nimesoma. Lile jarida wameandika kwamba muda hivi sasa Ulipungua kwenye masaa 24, ulipungua. Walishatangaza watu wa sayansi kwamba masaa sio 24. Lile jarida laeleza kwamba sasa hivi muda umepungua zaidi. Muda umepungua zaidi. Yani yaonyesha hata masaa 23 si ajabu hatufiki. Na kweli Ijumaa mpaka Ijumaa, nilikuwa nawaambia wenzangu mara kwa mara kwamba Ijumaa mpaka Ijumaa unaona hii Ijumaa imefikaje? Leo tumemaliza tu hutuba pale tunasikia adhana ya alasiri. Nikasema hii siku hizi kukoje? Mtu anayetaka shortcut anasema bize. Tuko bize. Sio bize. Mambo haya yashazungumza Mtume Muhammad. La taqumu saa hatta tataqaraba zaman, kiyama hakitotokea mpaka zama ziwe zinasogeleana, nyakati hizi ziwe zinasogeleana. Ndio haya hivi sasa wanaogundua hawa watu wa ulimwengu wa kisayansi. Maana ya kusema haya ni nini? Ni ili ndugu yangu Muislamu ujipange. Kama wewe ni mtu wa ibada, fanya ibada kwa ukamilifu sana, kwa sababu kupunguzwa hizo siku maana yake ni kwamba pia kwenda akhera ni rahisi mno kwa zama hizi, lakini pia ukizikwa ni rahisi mno kusahaulika kuliko pia zamani. Sasa hivi kuna kasi ya kusahaulika ukishazikwa. Tena ukifa tu, wakati siku hizi bado dunia imebadilika sana. Ukifa tu tukishapeana taarifa tayari ushasahau kwamba yule bwana alikuwa rafiki yetu. Na ukizikwa ndo kabisa. Sasa kama ni mtu wa ibada, jipinde zaidi katika ibada. Usiku usipotee bure, mchana usipotee bure. Lakini kama sio mtu wa ibada, watu wasiokuwa wa kiibada katika hii dunia, watu wa sayansi wanawafikiana na kiongozi mkubwa wa ibada sasa, Mtume Muhammad, kwamba ulimwengu umefikia mahala taimu za sogeleana. Niliwahi kusema habari ya inat nini ile qalbu dunia, qalbu ardhi, kwamba huko chini huko kuna moyo wa ardhi, yani katika ardhi huko kuna moyo, ardhi nayo ina moyo wake. Huo moyo wa ardhi ni kwamba wanasema unatembea kama vile saa inavyotembea, kinyume na saa inavyotembea. Saa inakwenda kulia, saa inatoka kushoto inakwenda kulia, ule mzunguruko unatoka kulia kwenda kushoto. Sasa hivi umebadilisha mwelekeo huo moyo wa dunia unatoka sasa kulia unakwenda, unatoka kushoto unakwenda kulia. Wanasema madhara yake ni haya yafuatayo. Moja, ulimwengu utakumbwa na matetemeko makubwa sana ya ardhi, na tunaona ulimwengu utakumbwa sana na haya mafuriko, mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa ya kiwango cha juu cha kutisha. Sasa hivi tumeshaambiwa kwamba kuna El Nino inakuja na Libya ishaanza kufa watu wengi, kuna kijiji kimeangamia chote. Lakini jambo lingine, yote hizi zote ni hadithi za Mtume, la taqumu saa hatta takthura zalazilu, kwamba kiyama kitotokea mpaka haya matetemeko ya ardhi au matetemeko zalazil, mabalaa, matabu, misukosuko iwe ni mingi katika dunia. Lakini kuna la mwisho ambalo Hiyo athari ya dunia, mabadiliko ya dunia, wamesema ni kwamba jua litatokea upande wa magharibi. Hii sayansi, sio hadithi wala Qur'an. Wanasema kuna uwezekano wa jua katika sayari yetu kutokea upande wa wapi? Mtume naye anasema la taqumu saa hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, kiyama hakitotokea mpaka jua litokee upande wake wa magharibi. Yote maana yake ni nini? Tubadilike, tuhakikishe kwamba tunakwenda na tabia za Mtume Muhammad. Kwa waliosoma dini, kila nikipitia zile hadithi al-Mukhtar, ninaona zile hadithi kuanzia mwanzo mpaka ile ya 200 na ngapi na 60, ninaona lengo la yule mkusanyaji, shekhe yule rahmatullah alayh, mkusanyaji, lengo lake ni mtu aishi katika ule utaratibu. Ukiishi na zile hadithi zile, sikuambii zote 260, amua kuishi na hadithi 10 tu, utaonekana mtaani ni wa ajabu kwa ile tabia yako namna itakavyobadilika, itakavyokuwa nzuri. Nenda tu katika hiyo hadithi ya tatu tu kwamba ayatul munafiki idha haddatha wa idha tu'mina khana wa idha wa'ada akhlafa, kwamba alama za mnafiki ni tatu: akizungumza anasema uongo. Sasa uache, maanake uwe na tabia za kuacha kusema uongo. Akiaminiwa anavunja kiaga, anakhini, anafanya ukhinifu, uwe mwaminifu. La tatu, akitoa kiaga hatimizi. Haya mambo matatu, hii hadithi ukaamua mimi naishi na hii tu, kwenye jamii hakuna mtu atakayeonekana bora kama wewe. Je, ukiamua kuishi na hadithi 10 iwe ndio maisha yako tu, utaona maajabu. Kwa hiyo unaweza ukaamua katika kubadilisha tabia yako, chukua ile ile hadithi al-Mukhtar, sitaki hata mavitabu makubwa. Anzia hadithi ya kwanza, chagua hadithi moja katika 10, amua miezi mitatu hii mimi na practice tabia hii mpaka niweze, haswa hii hadithi ya tatu hii, au ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ukiishi na hadithi hii wewe utakuwa mtu aina gani? Kwa hiyo unaweza ukaamua mazoezi kwamba namna gani niwe na tabia nzuri. Si tumesoma hiyo hadithi al-Mukhtari? Chukua moja tu ujitathmini, mimi niko hivi kama hii hadithi inavyosema? Unajua mambo ya speaker ni mtihani sana. Mimi nilishamaliza alafu nimeanza tena moja. Sasa nina dalili kwamba nisipokata hapa nitaanza tena. Kwa Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lengo ni Mwenyezi Mungu tunamuomba sana atupe ikhlasi, sababu hizi kazi nazo ni kubwa, alafu iwe hukupata kitu, utakuwa unafanana na wale watu walienda kuperform. Siku watu wanaenda kuperform. Sasa ni kuperform wao wanapata upande wa dunia. Sisi hatutaki upande wa dunia, tunataka akhera. Mungu aturuzuku sana ikhlasi, ili tusije tukawa tumefanana na hao kwamba nao wanakusanya watu ana perform, anashangiliwa, akimaliza anapata hela zake. Na sisi ndio hivi hivi tunashangilia. Je, tukiwa hatuna ikhlasi? Unaona, naona kama ninaanza tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sasa kakangu, ulitaka utuzuie haya uende nayo Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kusikia maneno na kufuata mazuri yake. Kwa kweli darasa zinazotolewa darasa kubwa sana. Kama tungekuwa tunazifuatilia kwa kweli tungelionekana kwenye jamii watu wa maana sana na tungekubalika kwa Mwenyezi Mungu.